Atende dhambi na tubie kwa Allah, na akitenda tena atubie tena, na akitenda tena atubie tena, na Mungu atamsamehe. Katika hadithi ndefu hatuwezi kuitaja kwa sababu ya wakati, lakini mwisho katika hadithi al-Qudsi, mja alipofanya dhambi kisha akaomba msamaha, Mungu akasema, mja wangu kafanya dhambi, kajua kuna anayesamehe, nimemsamehe. Mpaka mwisho akasema, nafanye atakavyo nitamsamehe. Wanazuoni katika kufanya sherha wanasema hakuna aliyetubia akabadilika kuwa malaika. Mashekhe wengine msitudanganye, kama hamjafahamu someni mufahamu. Pale mnapoambia vijana hiyo ni shere, leo wafanya dhambi, kesho watubia, kesho kutofanya dhambi. Mnajua kwa msemo huo mmewafanya vijana wengi waseme basi tosha, wacha tukule raha zetu duniani mpaka tukimaliza na starehe, tushakuwa wazee, tutarudi msikitini, kwa sababu nyinyi mshawaambia mpaka mmewabashiria unafiki, mpaka mkaochukulia aya Mungu azungumzia wanafiki, mkaobandika vijana mliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, wanamdanganya Mungu. Sheikh anatoa aya hii kumpa kijana ambaye kapatwa na mtihani wa dhambi fulani imekuwa ngumu kuacha. Badala ya kumpa hadithi kama hii ya kumpa maliwazo, anambandika maaya Mungu kateremshia wanafiki, anambandika yule mtoto, na tija yake mtoto yule anasema basi dini, kwa sababu mimi siwezi. Na mimi nawaambia, nani anayeweza? Nani anayeweza kwamba yeye akitubia atabadilika kuwa malaika hafanyi dhambi? Nani anayeweza? Hapa sote twaishi na stara yake Mungu Jalla Jalal, sote na madhambi mengi kibao hapa hayahesabiki. Hatuna lolote zaidi ya kutaraji rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vijana, mimi ana ubashirukum vijana, msichoke kutubia. Hata ukateleza mara 1000 kama anavyosema Ibn al-Qayyim, mara 1000 tubia na Mungu atakusamehe. Sikilizeni Mwenyezi Mungu asema nini? Nabbi ibadi, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Watangazie Muhammad waja wangu, anni ana al-ghafurur rahim. Kisha akasema wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Hapa kasifia moto, hakusema na mimi ndiye ninayeadhibu, alisema na adhabu yangu ni kali. Lakini pale mwanzo hakusifia rahma, alisema nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, watangazie waja wangu mimi kuwa ndiye mwenye kusamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba.